Ai, Papa Gervais, umenibariki, umeacha nimepata hii kabisa kwa neema. Nilikuwa nashindwa, Mungu wangu, ninaenda sema nini? Asante Roho Mtakatifu. Oh. Papa si mjungusi. Kuna maneno ulisema kwa amri tutaingia mbinguni. La hasha, la hasha, si kwa matendo. Hatupati wokovu kwa matendo ya sheria, si kwa matendo mtu asije akajisifu. Tunaokolewa kwa neema, kwa njia ya imani ndani ya Yoshua.
Neema, imani
Angeangalia matendo, Nikodemo angeingia kabisa, Kornelio angeingia kabisa, lakini akaambiwa hapana, lazima uzaliwe mara ya pili.
hapo sasa.
Kornelio, lazima utafute mhubiri akuhubiri vile utaokoka pamoja na matendo yako mema. Unaona? Kwa hivi si kwa amri, si kwa matendo ya sheria.
Si kwa amri,
Alafu nitakurudisha kwa hiyo verse yenyewe ulisoma. Nitakurudisha kwa hiyo verse ambayo ulisoma. Nitaisoma ndani ya Luka sura 18. Hapa kuna mtu anamuita Yesu Yeshua mwema. Anasema, jamani, nifanye nini? Akamwambia, mwalimu mwema, nitafanya nini nipate uzima wa milele? Akamwambia, unajua amri? Akamwambia, usiibe, usizini, usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, heshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, hizi zote nimeziweza tangu jana. Nani reference nyingine nasema tangu utotoni nimeshashika hii amri tangu utotoni. Hizi amri tangu utotoni.
Tangu utotoni.
Wakati Yesu aliposikia maneno haya akamwambia, neno moja hujapata bado, uza vitu vyako vyote wape maskini, nawe utakuwa na hazina katika mbingu, uje na unifuate. Hapo ndio kuna pointi mpendwa. Kwa hiyo verse, wewe ulisema huyu Yesu alitaka kutufundisha kwamba kupitia amri tutaingia katika uzima. La hasha, Yesu hakuwa na maanisha hiyo. Hiyo verse inajielewesha vizuri, inajielewesha vizuri. Yesu akaendelea kusema, jamani, ninawafundisha ya kwamba tajiri itakuwa vigumu kwa tajiri.
Jiri
Kama tajiri ataingia, basi hata ngamia anaweza ingia katika tundu la shindano.
tundu la shida
Lakini nawaambia kwamba wenye mali kuingia katika ufalme wa Mungu ni vigumu. Unaona? Sasa huyu Yeshua mara mingi alifundisha kwa mifano na imejieleza vizuri.
kwa mifano.
Alikuwa anawafundisha kwa mifano ili wasielewe na wapate kuokolewa. Hii vasi mimi kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu amenipa hii ufunuo saa hii tu ninaposoma hii saa hii. Utajiri ile ambayo anamwambia enda uuze vile utajiri yako na upeane kwa maskini. Anataka kumwambia kwa sababu unasema huyu alikuwa amesema haya yote nimeyashika tangu utoto.
Utotoni
Yaani hiyo ndio utajiri ambayo alikuwa amebeba huyu kijana.
nimeshika. Oh.
Alikuwa amebeba utajiri akijua mimi sizini, mimi sishuhudie uongo, mimi siibi, sasa mimi ni mtu wa ufalme. Sasa alikuwa anamuuliza tu kwa kumjaribu aone kama naye atamkejeli ama atasema huko sawa kabisa. Unaona? Sasa kazi Yesu alikuwa anamwambia kwa ufunuo ambao nimepata saa hii, utajiri yenyewe umebeba ni hii amri 10.
Usizini, usiibe, usifanye hivi. Hiyo ndio umebeba kwamba itakupeleka katika uzima. Akamwambia hapana, enda uuze hiyo utajiri ulio nayo, enda uyatupe kabisa. Alafu kuja unifuate, mimi ndio niko na uzima, sio hii utajiri umebeba ya amri. Hiyo ni utajiri umebeba.
Hapo sasa. Oh Jesus.
Maandiko ni matabu jamani. Akasema wewe achana na yale umebeba, umeona umejaza, hii yote umeyashika tangu ujana, ni utajiri uko nayo, lakini enda ukaachilie hayo, alafu kuja unifuate, mimi ndio uzima.
Ni.
Sasa hakuna njia ingine ya kukufikisha katika ufalme kama siyo mimi. Jamani, hii verse najitafsiri vizuri sana hivyo. So wapendwa, kwa ufupi, na hata kama nimesema mengi, maandiko ukisoma hiyo verse ya 9, kuna mfarisayo na mtoza kodi, nao wakaenda kuomba. Mfarisayo akasema hivi kwa mstari wa 11, yule mfarisayo akasimama akaomba hivi ndani ya roho yake, Mungu, ninakushukuru kwa sababu mimi si kama huyu mwenye hashiki amri. Si sawasawa na watu wengine, wanyang'anyi, wasio haki, wazini, wao si kama mtoza kodi huyu. Mimi si kama mtoza kodi huyu ambaye hashiki amri. Ninafunga mara mbili kwa siku kwa yenga, ninatoa zaka zangu, hiyo yote ni amri. Na yule mtoza kodi akasema mbali, hata hakutaka kunyanyua macho yake kwa mbingu, lakini alipiga kifua chake akasema, Mungu unirehemu mimi mwenye dhambi. Unaona sasa? Na maandiko inaendelea kusema kwamba huyu mwenye alijitambua yeye ni mwenye dhambi, hana amri.
Hapo sasa.
Huyu sasa Yeshua akamwambia sasa, wewe nimekuhesabia haki, enda kabisa, umehesabiwa haki. Lakini ule mwenye alishidai ameweza amri, huyu akabaki na dhambi zake. Na ndivyo ilivyo wapendwa, tunasamehewa bure bila amri. Huyu aliyejidai wa amri alikataliwa, mwenye alijiona ni mwenye dhambi, Yeshua akamsamehe bure. Unaona sasa, huyu aliyekuwa amezishika zote tangu jana akaambia, wewe acha hiyo, ni utajiri umebeba, enda usambaze, wachana na hiyo, kuja unifuate. Nataka kusema hivi wapendwa, nikimaliza, tunahesabiwa haki bure. Picha ya kusamehewa ni pale msalabani. Huyo mwizi, nauliza tena, huyo mwizi mwenye alisema Yesu nikumbuke, na Yesu akasema tangu leo nitakuwa na wewe katika paradiso. Muniambie, alishika amri gani? Alienda sabato gani? Alitoa sadaka gani? Moja ya kumi gani alitoa? Ama aliimba nyimbo gani? Na alipata ubatizo kwa jina gani? Kwa majina matatu? Kwa jina la Yesu Kristo ama kwa hii jina original ya Yeshua? Hivyo ndio tunasamehewa pale msalabani. Yesu akasema yote imekwisha. Haijalishi umejua jina, haijalishi haujatubu, haijalishi umefanya, haujatoa hata sadaka, haijalishi, tunasamehewa bure. God bless you. Mungu akutende mema wewe ambao utasikiza haya na kuyafuata na maana. Mungu akubariki. Mungu abariki watumishi wetu, bado tunawahitaji. Mumeacha tumepata mafunuo mengi zaidi. God bless you all in the name of Jesus Christ. I say in the name of Yeshua. Amen. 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 Muwe na usiku mwema. Kesho tunaanza somo. Patrick, karibu kwa somo la kesho na mubarikiwe sana. Amen. Amen.